Mpaka tarehe 27, 28, basi abandu banje Nyasaye mulindeko.
Huyu mungwana anatosha ama hatoshi? Kama yeye hakutoroka Ndakwa, wewe utatoroka Ndakwa kweli? Mnakupira Ndakwa kura? Vandu ve Malava, hebu tuweke mkono, kamera iangalie hapa Malava. Huyu serikali ipatie kazi ama hapana? Wapewe ama asipatiwe? Mnataka apatiwe kazi? Huyu alete na ashikane na Ndakwa. Vandu ve Malava mzinga murishinda. Mchende nanywe ama mimi niwache kutembea na nyinyi? Nitembee Malava? Ati Khalwale anataka kupingana na mimi, nyinyi mnamwambia namna gani? Khalwale aende. Ati Khalwale anajuanga vitu tatu, anasema Abaluya hoye, alafu ingine anasema Dr. Boni Khalwale, alafu ingine anasema alifunzwa na Michael Kichana, alafu na Asiabutswa no mundu kweli nahoya na Khalwale, nahoya na Khalwale aende ama asiende? Watu ya Kabras, Khalwale aende ama asiende? Khalwale amezoea upinzani ya upusi. Yeye ameenda huko Senate, badala kujenga Malava hapa amewacha kujenga. Huyo ni mtu yake kweli? Anakuja kuambia Waluya, Waluya hoye, tumenyanyaswa. Anatembea na bendera na askari 10. Si mumeona huyo mtu? Amekuja hapa Malava hafanyi chochote. Anakuja kudanganya. Mimi naambia Malava ngo. Hebu elezeni yeye Malava. Wala hubira wina. Mla hubira wina. Mundu uli abula maana, abula maendeleo tawe. No mundu amkadire Soita Shitanda. Simamanya murio. Alimdanganya Soita Shitanda ati akuwe governor, yeye akuwe senator. Alipopata yake akasahau Soita Shitanda. No mundu Mungu ana kweli. Nisimame na watu ya Malava. Mwambie mimi sitoki Malava mpaka tupate mbunge Ndakwa. Hiyo ni kweli si kweli? Huyo mtu anaitwa Khalwale abula maendeleo. Mimi nimeambiwa kuna shule mumeanzisha hapa. Kwa sababu naamini Ndakwa. Mimi nitaunga Ndakwa na milioni 1 tuanzishe hiyo shule. Hiyo ni sawa si sawa? Huyu Khalwale akikuja hapa mwambie ajenge shule. Nyinyi watu ya Malava mtamwambia? Anatembeanga busua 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 na akidanganya watu. Mnaona murishina? Sisi tujenge shule tusijenge? Mimi nikuje Malava nisikuje? Hiyo ni sawa si sawa? Huyu kijana mimi namwambia yeye, ambia wewe sasa, wewe Ndakwa, hii barabara tumepitia tukikuja. Kutokea Jumatatu inakuja, tunataka hii barabara ilimwe mpaka kule. Waluya hoye! Hiyo ni maendeleo sio maendeleo? Mnataka Ndakwa aendeleshe hivyo? Yule Khalwale atapingana na mimi? Khalwale aende ama asiende? Aende asiende? Mimi nataka muoneshe ajue yeye hawezi kupingana na mtu yoyote. Sisi yeye hataki uongozi ikuje kwa Waluya. Ati yeye kampeni mkubwa ya ule mkabila. Si mnajua mkabila? Yule wa shares. Sisi tunasema William Ruto akimaliza uongozi ikuje kwa Waluya. Yule Khalwale anasema uongozi isikuje kwa Waluya. Nyinyi mnatapenda namna hiyo? Mtamwambia aende ama akuja hapa? Huyo mtu ako na uzoefu mbaya ya siasa. Na akikuja hapo mtasikia vitu anasema, anajiita mimi ndio Khalwale. Kwani watu wajui wewe ni Khalwale? Watu hawakupiga kura wakijua ni wewe. Anakuja anatusi mimi pale ati napanga. Mimi napanga Waluya wawe na serikali. Kama kupigia Waluya kura ni makosa, basi mwambie Farouk atatupigia kura tuchukue utawala ya Kenya. Hiyo ni sawa si sawa? Na nyinyi mjitokeze muambie huyo mtu awache kisirani. Mnajua yeye ako na kisirani tangu 1960 something ako kwa siasa. Imetosha, apumzishwe aende nyumbani. Hata huyo akisimama hapa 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 awe cover mtu ya Malava apinge huyo mtu. Kwanza watu ya Malava ndio wako na kura mingi katika Kakamega County.
Ndio wanastahili kuwa na governor ama naibu wa deputy governor, si ndio? Ama nyinyi watu ya Malava mnazunga mriena, mnaenda upinzani, mtasimama na Ndakwa no mwana wenyu, na hii barabara ilimwe ama isilimwe? Mnakaribisha rais wa Kenya. Sisi tutashikana na jamii ya Waluhya mpaka waketi kiti ya rais. Hiyo ni sawa, si sawa? Sisi tunaona tuko na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wao wako na nani? Huyu Khalwale anatembeanga na nani? Anatembeanga na nani? Yeye ni mwanaporojo ya wale wanasiasa, sio? Na yeye ni mkora ya kutosha. Ameandika watoto yake wote kazi. Ameleta kazi hapa Malava. William Ruto alimpatia kuleta watu ya kuandika kazi. Imagine amenyima watu ya Malava kazi, ameenda kuandika watu wengine huko kazi. Sasa kama yeye anatusiana na mimi, mwambie hiyo ni mzuri sana. Mtasimama na mimi ama yeye? Nichende nanywe leo mpaka Ndakwa afike. Ndakwa si anatosha? Anatosha atoshi? Yes, sisi tukifika Malava tufanye maendeleo. Wale wakifika hapa wafanye vitina. Na nyinyi watu ya Malava simuliniita ahonya. Sinahonya abandu. Simuliniita ahonya. Sasa muambie yeye usikuze akonya. Mnauliranga. Malava oye! Malava oye! Twende mbele ama tusiende? Ne mno leo ni leo. Mlasia ingo nende shindu shindu shindi shindi shindu. Mnauliranga. Watu wa Malava mnauliranga. Nichetene muyauno ama mimi ni mwaje? Sumulina wanje. So mulina wanje. Sinitembee naye. Mtampigia kura. Hebu mnionyeshe mkono niangalie Ndakwa. Yeah? Wapi mkono wa Ndakwa? Huyu kijana Obama anatosha ama atoshi? Mtamlet down. Mtasimama na yeye. Watu wa Malava. Mnasinje no mwana uno. Na mukhonya khulombe iskuli ambaye iko hapa. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na sasa omanye no chenda no mundu mulosi. Sola kora khuba mulosi kweli. Khalwale ulia no wina bandu befu. Khalwale no mundu shina. Anachendanga ne mundu ulia wa shares, wamanya wa shares. Yule alitenga Waluhya. Sasa barabara kutoka Malava mpaka Samisi. Na mimi naambia huyu, wewe kabla hujang'atuka kwa bunge, kabla bunge ya Kenya ijatoka, hakikisha weka lami kutoka hapa mpaka pale. Kwani mtachagua huyu aende serikali alale? Si alete maendeleo na atoe lami Manda Shivanga ipite hapo katikati ikuje mpaka Malava. Alafu wale Wakalenjin barere mnazunga shina amabere bari kutoka kule Mkulu iteremuke, alafu mpate uongozi. Mnafikiri huyu gavana ya Bungoma hana kazi ya kufanya? Si yako naye? Yeye anajua William Ruto akimaliza term Mluhya ndiye anakalia kwa kiti. Ama nyinyi Waluhya mnasema namna gani? Huyo Khalwale tumwambie aende, aende ama asiende? Aende akae na wakabila. Ama nyinyi watu hapa Malava, mimi nawauliza, mtu hajawahi mumempatia kura, hajawahi kujenga hata toilet, anatembea na mkabila, ataleta maendeleo Malava? Kazi yake amebarikiwa kutusi watu kutokea asubuhi mpaka jioni. Nenye muri shinda. Benye muri shinda. Enye muri shinda. Wenu Malava mzungie ne sauti muri shinda. Mtachagua Obama. No mwana uno no mulai. Ubere ne shindu na wewe usiende kukula CDF. Ama mnamzunga muri shina. Huyu akianza kunaona namna hizo utajua ni CDF. Lakini ya ukweli atengeneze mambo ya watu ya Malava. Malava ni moja na ni moja mpaka Yesu afike. Si ndio? Na Malava wako na haki ya kutafuta marafiki. Kati ya marafiki si ni mimi? Ama mnasemaje? Kati Kama nyinyi hamungekuwa marafiki ya William Ruto angekuwa rais. Si sasa tunaomba kura kama Waluhya. Huyo mtu awache kasumba ya ukabi. Ne kula chende no mundu ulia mpaka arule Malava ino. Sara lura Malava ino. Tutatoa ama tutatoa yeye? Nyinyi mkishasema yeye atapinga, atapinga nyinyi kweli? Anajua watu ya Malava, undu una shirkumanya bandu we Malava ta. Angati alikuwa wapi? Serikali. Soita, Malulu, Ndakwa. Hebu tufanye hivyo. Angatia, Soita, Malulu, Ndakwa, Anaswa, hata huyu mzee Nendakwa uno si kupa mtu mula serikali ya William Ruto. Huyu akija State House usiku na asubuhi na jioni anaona William Ruto bila kupiga simu. Wewe Malava mnataka watoto waandikwe kazi ita ne muberi ne representative mulai. Huyu afike na arudi. Sasa wacha niwaulize swali. Ukipata hapa ni nani anachukua mkanda ya ndizi na anawacha asali? Ni nani, ni mjinga ama ni mwerevu? Anawacha asali anaenda na ile kitu imekuliwa, sio? Watu ya Malava lazima wakula asali siku zao zote. Na mimi niseme hivi, Mheshimiwa Governor Bungoma na Senator, tunataka heshima irudi hapa Malava. William Ruto akipata tamu yake ya pili, ile bendera inakuanga inaishi Malava irudi hapa Malava. Mulambuliranga. Hey. Nembola makhuwa nenywe musisimuwe bandu bawulire. Namwe hata huyo Khalwale ni shida kwa Kiluhya kweli. Yamanya kabra kuliliko kweli. Asunga bari oh balia oye. Oh, atie kabisa. Sasa asante mheshimiwa, nilitaka tu niweke bidii. Wacha niwaitie Shimaka mtoto hapa nyumbani. Wapi makofi ya Shimaka?